Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio huyo unayemwona amevaa kaunda suti, tayari anatupeleka nyumbani kwa huyo mama. Basi ndio tunaenda kujionea wenyewe. Unaitwa nani?
Siwe mahali.
Siwema Ndegene.
Ehe, hali inakwendaje?
Basi alipofika pale mimi nikamkaribisha pale akaa, akaongea akaingiza masuala ya utaalamu ya uganga.
Ongea kwa sana.
Nikasema basi mimi na mwanangu anauma, ashanisumbua sana.
Ambaye ndio huyo hapo.
Akanania akasema ile tatizo ni ndogo sana, mimi nitamtibia. Sema baba, kunitibia kwa kweli utakachokitaka mimi nitakupa, mkono wake uliofanya kazi. Nashukuru kweli. Anapona mama kabisa, anapona. Twende kwanza nyumbani kwako nikampime. Tukaja ule usiku wa saa 3 mpaka hapa. Tulifika hapa hakuna cha kumpima, katata vinakala vyake hapo, akaweka hapo tu, akaweka hapo. Mnawishe mikono, nikamnawisha tayari. Haya maji, mama sasa nafanyaje? Haya maji tu kayamwage tu, ile mweke maji mengine kwenye ndoo, chukua na ili yai umuogeshe ogeshe. Basi tukamwogeshe ogeshea pale
Yai limevunjwa ama bado zima?
zima.
Umeogesha likiwa zima hivyo hivyo?
Na maana kumsikia
Basi tukatoa,
Ah, kama kumfutafuta.
kama vile mtu nataka sabuni.
yani nachukua na yai nafanya hivi.
Aha.
Basi baada ya hapo tukaingia humu ndani. Tulivyoingia humu ndani akafanya mambo yake, akafanya mambo yake, akafanya mambo yake hapa. Sasa mnaona kioo hiki? Hiki kioo hiki mtamuona na yaliyomroga huyu mmoja ishakufa. Ila mmoja bado yupo. Na kama ingekuwa ishakufa wote wawili basi huyu mtoto hata asingopona. Akasema basi sawa, tusaidie. Basi akafanya yake haya. Hawa kaeni hapa. Mimi na mdogo wangu akatupeleka huko chumbani huko.
Huyo hapa.
Huyu hapa. Akamwambia hivi, chukua kikioo.
Yaani ushike.
Chukua kikioo, soma, angalia hivyo kwako unavyotaka, unuie hapa, unuie hapa. Hicho kioo kiweke hivi.
Analewa na dawa.
Hey, yani huyu yuko hivi kwa sababu ya hayo madude. Aisee, poleni sana.
Akaweka hapa, akiweka hapa, ananifukuza sasa kule ndani. Kasema hapana, mimi siwezi kutoka nje, huyu ni mdogo wangu. Sasa toka nje ende kufanya nini? Wewe toka tu nje. Nikatoka nje. Nikitoka huku nje, anaanza kuchungulia anamfanyaje? Narudi tena. Wewe nenda tu mama, kuna shida, huyu anapona, huyu ana matatizo makubwa, nataka nimtibie huyu.
Yupi huyo sasa?
Basi tukarudi huko. Akachukua vichupa vyake tena kanipa, akaniambia virudishe kule, nikavileta tena huko.
Kianza tu kwa hadithi.
Akatuzungusha mduara hivi.
Pita na wewe
Yeye akakaa katikati hapo, huyu naye akakaa hapa. Mama naye huyu akakaa hapa. Basi mama yangu mzazi
Mama huyu ni nani yako? Ah, huyu bibi mama yako mzazi.
akachukua dawa zake akapanga panga mkaratasi mkaratasi mkaratasi, ulikuwa sijui bunane bule.
Kadiria visitulie.
Akaweka dawa, akaweka dawa, akaweka dawa, akaweka dawa. Sasa naona hii dawa hii, nitakapokula hii dawa hii basi mbaya mbaya tu anakuja hapa tunamuona. Akatushikisha hivi, shikeni mkono wa kushoto, tukachukua tukachukua tukachukua. Akamimina, akaimina asali asali asali. Haya, mnaona hiki kidole hiki ndio nakoroga sasa hivi. Tukakoroga tukakoroga tukakoroga. Haya, hiyo iliyobaki kwenye lamba, tukalamba. Iliyobaki kwenye kiganja na mbele na mdomo tukalamba.
Ndio hiyo ulionayo hapo ama hapo una kitu?
Akatulisha mali tulikula hivyo
Mfano tu.
Ah.
jana. Wote wakala kama hivi nilivyofanya hivyo, tukala. Basi tuliweza kula sasa pale ile asali.
Wakamwambia mama na huyu hapa waende kule.
Mama na huyu niwabishe niwapeleke kule chumbani.
Mgonjwa sasa.
Huyu mgonjwa na mama nikawapeleka kule. Tukabaki sasa huko.
Huyu alikataa.
Alikataa kwenda kule.
Huyu sasa tunakaa hapa hapa.
Hatimaye mmeenda ndio kakuta mmelala kule mmeangukiana.
Sikujua nilipoenda kulala.
Tulivyopeleka kule ndio mara ya pili arudi kule nakuta huyu mama ameanguka, huyu tena ameangukia huko. Nawaita mwamini, mwamini haitiki. Mama, mama haitiki. Eti hiyo ni nguvu ya dawa, hiyo ni nguvu ya dawa, acheni.
Bado yuko hapo hapo hajaondoka.
Yuko hapa.
Sasa mimi kaja kumuuliza mbona hawaitiki wale?
Watu walale tu.
Wewe wacha tu watulie tu, watapona.
Dabashina yuko wapi aliko yeye?
Basi sasa mimi nakuja huku sasa. Tulivyokuja humu ndani tumekaa. Mnaona sasa hiki. Yaani mbaya anakuja hivi hivi mtamuona kabisa. Ila mtakachokiona hapa msisemi kwa mtu yoyote. Nyie ni familia nyie ni familia ni familia tupu. Sawa sawa. Keki yo yule mtu hatumuoni.
Hata
Usisema atafanya mazingira yake hatuoni. Muda sasa naweza kuona tena tena wanaangukiana. Wanaangukiana.
huko bakini
Hasa mimi akanipa nikanipa aina hii moja. Sasa aliona mimi bado na akili kidogo sasa. Akaniongeza nyingine tena. Alioniongeza dawa nyingine tena. Sasa nikaanza kuona naenda hivi sasa. Naenda hivi sasa. Naenda hivi sasa.
na mimi
Mimi tena na mimi nikaanguka hapo hapo. Sasa sijui niangukia huko, si niangukia wapi sielewi. Wote tukalaliana. Kumbe sasa aliyotoka kule kile chumba kile akafunga kwa nje, akamfungia yule mdogo wangu huyu na mama na huyu.
Huyu hapa.
Sasa huyu anapiga kelele, tajua apata kufahamu kidogo, ndo akapiga kelele anaita anaita. Sisi hatumsikia anavyoita, kumbe jirani hapo ndo akasikia. Ndo akaja akamfungulia mlango.
Ina maana alivyokuja nilivyoamka, kaambia nifungulie we dada, dada nifungulie mlango. Dada akawa ananilia, akaja mpangaji. Ndio akafika nafungua nini?
Mlango.
Mlango. Na kufungua mlango nikamsha kina mama ona hawaamki. Ndio nikaja huko nje. Nikamsha kina dada waamka, chukua maji nikawamwagia. Ola, nikaingia kule ndani kwa mtoto wetu wa kiume. Kwa mtoto wetu wa kiume. Ola. Sasa nikasema ni nini? Na yeye nikachukua maji nikawamwagia. Sasa hatua nilipotoka huko, nilipofika hapo katikati hapo, sikujua kilichonizimisha hapo ni kitu gani. Mpaka nikafika hospitali watu wakabaki wanalia wanasema nimekufa hapo hivi nafulumia. Sielewi kilichokwenda. Nimeenda kushtuka kule. Tibu sijui ya tatu, sijui ya nne. Ndio nikashtuka.
Poleni sana.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sifa.
Sifa nani?
Sifa Ali.
Unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa na nanilii na biashara ndogo ndogo huko. Hatuna cha kianzio, alipeleka kila kitu, alipeleka kila kitu.
Mimi ndio mfanyaji.
Simu yangu kubwa
Aliwaibieni?
Zote simu.
kama hivyo wakapeleka, simu zao hapa zote wakapeleka, wakatuchukulia hela zote, nguo baadhi wakabeba, kama mimi nilichukua 300,000 na simu.
Na ndo zilikuwa na huli, ndo zilikuwa na huli tumeagizwa na wenzetu turudi.
Yaani hapa ndugu zangu, kama kuna msaada tuomba mtusaidie jamani, tuna hali ngumu sana hapa. Tunasaidiwa na majirani ndio wanatusaidia hapa.
Na wote mimi wamenifuata mimi, nilikuwa na shughuli.
Tumepata huyu hapa kwa shughuli.
Wamekuja kwenye harusi hao wote hao. Sasa msingi wote wamebeba mkoba wote wamechukua. Biashara yangu ya miogo yote amebeba mkoba wote. Amebakisha 50 moja. Simu amepeleka kila kitu. Sina mbele na nyuma, nimepanga daiwa na akapeleka hela yote, nasema hela ziko wapi, hela ziko wapi? Hamna.
Poleni.
Kama kuna msaada kutusaidia, mtusaidie jamani, wananchi mtusaidie.
Saidia jamani.
Tusaidie jamani.
Hatujipo kwingine pa kutokea hivi hatujui. Ni msaada tu bure Waislamu wanaosaidia
Na huyu yeye ni nani yenu?
dada yetu.
Na yeye katoka mkoani.
Huko yaani sisi wote tulitoka huko tumempata tu huyu hapa kwa
Mtoto wangu mkubwa huyu.
Mpaka mimi
sababu ya shughuli
Ilikuwa harusi ya nani?
mtoto wangu Adamu yuko wapi?
ya mtoto wake.
Ishaisha harusi au bado?
Harusi imeshaisha, sasa tutegea sasa turudi na huli ndo zimeshaibwa
Na mnatakiwa mwende mkoa gani?
Kigoma.
Dada wewe unasemaje? Wewe naona kama una nguvu kidogo.
Mimi nimetoka na usingizi.
Huyu naye alipata hizo dawa?
Zote au hata moja,
Hey, wote.
Watu 9.
tutoto tuwili tutatu.
Ulibaki mtoto huko.
Kwa sasa hivi mtusaidie hela, tusaidie na vyakula.
Hela hela
Maana hatuwezi tukaondoka kwa sasa hivi, dada yetu atabakia na wakati mgumu. Tuendelee kwanza tukaekae hata kama mwezi kamoja ili akae sawa, ndio tuende majumbani kwetu.
Kwa cha kwanza ni fedha.
Hela
Ya hela ya nini sasa mnahitaji?
Sisi nataka hela kwa hela mtaji.
Ya mtaji.
Sina
Nyie mko wangapi?
Tuko 9.
Mko 9. Kwa wote mlitoka huko kuja kwenye harusi. Kwa hamna misingi wala fedha.
Yaani mimi nilikuwa na biashara, mimi nifanya biashara na saluni. Kwa hiyo wale wafanyakazi wangu wakawa wamenitumia kahela. Ili nikitaka kwenda nenda na kamzigo.
Lakini katika serikali imemwona mwenyekiti huwa anakuja hapa.
Mwenyekiti sijui ni wa wapi.
Mwenyekiti anakuja hapa.
Kwa leo.
Siku zote mwenyekiti
Si huwa anawatembelea.
Anatembelea.
Pitaga. Apitaga na ofisi yake iko pale mbele.
Hata mkimwona sasa hivi hamwezi kumfahamu.
Anamjua.
Yuko wapi?
Huyo hapo.
Aha. Ndio huyo. Wewe mwenyekiti amewakumbuka.
Ametukumbuka.
Poleni sana.
Kumbe alikuwa mkumbuki mwenyekiti?
Walikuwa wajui.
Baba mwenye nyumba kwani yuko wapi?
Sina mimi Mungu aliniacha.
Ni mjane.
Kuna watoto tu hapo. Kuna watoto tu hapo.
Mmeomba msaada, mtu akitaka kuwafikishieni msaada anayewatazama apite wapi? Huo msaada upite wapi sasa kwa mtu anayewatazama, huenda akataka kuwasaidia?
Namba za yule pale.
Au pia anaweza kufika serikali ya mtaa.
Mwenyekiti ndo anafaa atusaidie.
Mwenyekiti.
Hili swala analifahamu. Ndio inabidi atusaidie.
Unasema mwenyekiti?
Hili swala analifahamu ndio itabidi atusaidie, awe pamoja na sisi.
Mwenyekiti wa kazi wako anasema uwasaidie, Mtu anayetaka kuwasaidia anafanyaje?
Mtu anayeguswa na hili tukio anaweza kuwasaidia kwa kutumia njia zifuatazo. Anaweza akafika ofisi ya serikali ya mtaa ambao tunasema mtaa wa Kimwani, lakini maarufu sana tunasema jirani na Butiama Bar. Kwa hiyo akifika Butiama Bar akiuliza ofisi ya serikali ya mtaa kwa mwenyekiti Timbaye, atafika kwa urahisi na msaada atakaoleta kama tutaupokea sisi tunaweza tukaupokea, lakini kama kumleta moja kwa moja kwenye familia husika atakuja kukabidhi mwenyewe. Lakini la pili, njia ya pili anaweza akatumia kwenye namba yangu mimi ya simu ambayo ni 0654 09 44 44, 0654 09 44 44. Kama atawasilisha taarifa yoyote huko, basi sisi tutakuwa pamoja kuja kutoa taarifa hizo kwenye hii familia.
Imesajiliwa kwa jina gani?
Jina lililosajiliwa hiyo line ni Abdalla Ali Timbaye, majina yangu mwenyewe sahihi.
Sasa je, kuhusu simu haiwezekaniki labda mkafanya jitihada labda ikapatikanika ili akaonekana aliyechukua ni nani?
Hiyo simu yako?
Hizo taratibu nyingine sasa ni za kipolisi, kwa sababu hili swala limeshafunguliwa taarifa polisi na RB ipo ya polisi na wenzetu wa polisi wanalijua hili swala. Kwa hiyo hilo tunawaachia wao watu wa polisi wanaendelea na utaratibu wao. Sisi hatuwezi kutumia njia nyingine yoyote.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, hapa ni Kimwani, kata ya Zingiziwa.
Kula machungwa mpate angalau maji maji kidogo.
Familia hii kama ulivyosikia masaibu yaliyowakumba, basi wanahitaji vyakula, walau waletee mchele, maharage. Namba mwenyekiti ameitaja, na wengi hapa unaambiwa sio wakazi wa Dar es Salaam, wametoka mkoani Kigoma, wamekuja kwa ajili ya shughuli ya harusi ya dada yao huyu hapa. Lakini ndio hayo majanga yamewakuta, kwa hiyo wasaidie kupitia namba ya mwenyekiti. Waweza pia kuwaletea mchele, maharage na chochote kile unachoguswa nacho, au sio dada? Na wewe awali ulikuwa ukifanya biashara gani?
Mimi nilikuwa napika miogo pale. Yaani nilikuwa napanga miogo biashara yangu.
Mwenyekiti, ndio unasema lile tukio lilivyotokea watu hawa fahamu zilipotea, ulikuwa ukifika wakukumbuki.
Yaani wakati nimefika siku ya kwanza ya tarehe 18 hakukuwa na mtu yeyote mwenye kumbukumbu aweza kufahamu chochote. Na hata siku ya Pili yake pia nilipokuwa nakuja bado kumbukumbu hazikuwa zimekaa sawa sawa. Kwa sababu mimi hapa huwa nakuja si chini ya mara mbili, asubuhi naweza nikapita na jioni nikapita. Maendeleo yao kidogo sio mabaya sana kwamba wana kumbukumbu angalau hata kidogo.
Dada unasema?
Mimi mama, maelezo yangu ni haya. Nilivyofika hapa kweli nimejitahidi hapa. Huyu mdogo wangu akanipa shilingi 10,000, dada, kwa kuwa umeishiwa nauli, chukua basi haka shilingi 10,000 angalau piga piga tu mandazi, labda angalau upate hata sabuni. Nikasema sawa, ndio. Akanipa kale kahela, kweli nimefanya fanya kazi hapo muda wa wiki tu hii moja. Kweli hata nilikuwa nishafika hatua nzuri tu. Sasa nashindwa kuelewa. Hiyo siku tumepewa madawa hayo yenyewe ya tukalala, hatuna akili tena vizuri, hatuna yani hatujifahamu tena moja kwa moja, kila mtu akawa kaputi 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 kaputi. Kuja kushtuka hivi tuko zahanati. Nishtuka hivi kwa nimetoka dirisha ya maji, sijui niko wapi, sijui niko wapi. Ndio. Hivi nani ametuleta hapa? Nashindwa kuelewa. Kwa kweli nilikaa nafahamu zimenipotea kabisa, sina akili vizuri tena. Muda ule kutoka tena nimefika hapa nyumbani nashangaa, jamani. Hivi mtu yuko wapi? Sema tuko nyumbani, tumetoka wapi? Tumetoka zahanati. Tena tumetoka zahanati. Sema hatujui leo tumetoka zahanati kama ni nani, mimi sijui hata mmoja. Nimefika hapa nimekaa tena nimesinzia, nilivyosinzia mpaka yaani kwa muda kabisa usiku ndo nashtuka nasema naanza kutoa macho, nashangaa nini kesho nifanya hivi? Wazo kanijia hata nikaangalia pale mpaka kakopo na ndio aka kakopo kenyewe kwa baba yangu ndio.
Kakopo kanini?
Kahela kwa katu hela tu wangu.
Kwa hiyo ndo wamezikomba zote, wamekuachia kakopo.
Baba. Kwa kameshajaa
Wahuni wabaya sana
kweli kwa mpaka kama 150,000 zilikuwa ndani.
kweli.
Mama naweka kwenye kopo hela.
Ndio nilikuwa nahifadhia humu.
Kuna usihifadhi kwenye simu.
Simu yenyewe ndo hao wameibiwa nazo.
Sasa
Yaani ni kwamba
zote wamechukua zote.
Sita.
nisikilize, kuna nini?
Simu sita zote kabeba zote.
150,000 ilikuwa humu. Sasa nakuja kuangalia kopo liko hivyo hamna
Mm.
Nenda kwa tambara huyo.
kitu. Kwa nililia kwa uchungu sana sana sana, nililia sana.
Mm.
Sasa nafanyaje? Kwa nilivyobakia hivi, ya Rabbi salama, ya Rabbi salama kwa kweli. Sina hata mia hii hata kununua sabuni hivi majirani. Hata kule ndio wakatusaidia wakakopo kaunga,
Naomba
Hivi
tumchicha, tusabuni,
nisikilize.
Mm.
tunini, hivi tunavyoishi hapa kama ndege wanavyolishwa na watoto jalalani, ndio tumeshabakia sisi. Kwa nilichokuwa naomba jamani, sisi tusaidie kama
Nisikilize.
hivi
serikali, kama
Mm.
waliofanya hivi kitendo mnaweza kumfahamu akitokea?
wakubwa wenzetu.
Na kama mpatikanika namjua.
Tunajua
Kwa sura.
Sasa uhai wa jana, ukipiga ile simu yangu inaita, anapokea, anaambieje, njoo nani wapi, Gongo la Mboto. Sasa nikaenda kwa mwenyekiti huyu mwenyekiti akasema hivi, hauwezi kwenda peke yako.
Mm.
Akamchukua afande, tukatoka mimi na afande mpaka kule. Afande akasema hivi, sasa wewe jionyeshe, mimi nijifiche, ile endapo atakapokuwa amefika tumtie nini pingu.
Mhm.
Nikasema sawa. Nilipofika pale nikawa nampigia simu.
Ona mtoto wako
Nilipokuwa nampigia simu akasema hivi, nitumie 30,000 kwenye simu yako, alafu kishatuma 30,000 kwenye simu yako ndio nije hapo M-Pesa nitoe, nikishatoa ndio chukua hii simu yako. Yule polisi akanikatalia, akasema hapana, usifanye nini, usifanye hivyo, wataendelea kufanyaje, kutapeli. We mwambie aje karibia hapa sehemu ulipo.
Mm.
Basi subiria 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 subiria, akawa hakuja. Ikaonekana tufanyaje, turudi mimi na yule afande, tukawa tumefanyaje, tumerudi nyumbani. Mpaka hivi wako wanaendelea kutapeli kwenye ile namba zangu, mpaka wameshachonganisha huko kwa mume wangu kwamba mimi ni hawala yao, wamenitumikia bila, kama anataka waniachie atume hela.
Mm. Mm. Mm.
Na hapa nilipo mume wangu toka alipopata taarifa hajanipigia simu wala kuniulizia hali, kwa kuwa ameambiwa na wale eti mimi ni mwanamke wao. Kwa kweli nimeumia sana sana. Kama vyombo vya sheria, fuateni mkondo wenu, mfanye jitihada hilo. Vyombo vya habari tusaidie.
Poleni sana. Mtazamaji, familia inakula machungwa ambayo imeletewa basi na mwenyekiti. Kwa hiyo usisite kutoa mchango wako.
Piga mwenyekiti, hiyo namba inaita.
Unasema
Nyumbani maisha watoto peke yao.
Kigoma huko.
Kigoma.
Alafu nasikia mmeibiwa vitu hapa.
Hawana baba.
Wamebeba nini hapa?
Hawana baba. Ndio mama yao.
Wanafanya interview hapa Mjumbe na
Fanya hivyo, wanapata shilingi 5,000 na wanawaagizia, wananunua kaunga, wanakula ugali.
Wameiba kwenye panzia mbili.
Hivyo wamebaki hivyo maskini ya Mungu.
Chumba cha kula mchukua panzia mbili. Mashuka, nguo.
Mimi kwa jina naitwa Abdalla Said Kipande. Kwa kifupi, taarifa hii imetusikitisha sana kwa sisi wakazi wa Chanika katika eneo hili kutokana na tukio ambalo lililotokea, kwa sababu unajua binadamu tunategemea kwamba kupata msaada kutoka kwa binadamu wenzetu, lakini kwa swala hili limesikitisha sana, kwa sababu yeye alikuwa na imani kwamba labda angeweza kupata msaada kutokana na matatizo aliyokuwa nayo mwanawe, lakini matokeo yake ikawa tofauti. Kwa hiyo pale ina maana kwamba sasa hivi inaonekana kwamba binadamu hatuaminiani. Leo unaweza kumwamini fulani kwamba anaweza akakusaidia, matokeo kumbe anakuletea matatizo. Kwa hiyo kwa ile ina maana tumejifunza sisi na wengine ambao sababu si jambo jema kusema kweli.
Huyu anaitwa nani kwa Anaitwa nani?
Tumepata shida sana kwa sababu familia imetoka mbali, imekuja huku kwa tatizo tofauti, imefika huku, lakini kutokana na tatizo ambalo lilijitokeza sasa hivi kila mtu kiongoni kwa sababu hata wao wenyewe nafikiri hata wakienda nyumbani kwao ina maana kwamba watasema kwamba Dar Es Salaam wengine hakuna binadamu, tumebadilika sana. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana kwamba nasikitisha sana, ndio maana tuko hapa tunahangaika leo karibu ni ya tatu au ya nne kutokana na kuwasaidia wenzetu, kwa sababu ukiangalia kwamba hakuna hata mmoja katika familia yao ambaye yuko hapa, wote ndio walipata matatizo hayo. Kwa hiyo swala hilo kusema kweli, ndio maana tuko hapa kuliko kuwasaidia kujua wanakula nini, wanalala vipi, kwa sababu kuna masuala ya maji,
Watoto waliobaki hawajanyeshwa sumu.
masuala mengine yote kuweza kusimamia swala hili mpaka kuruhusiwa kule tukarudishwe tena hapa na kuangalia huduma zote za jamii ambazo wanatakiwa kupata, wanazipata.
Nasema
Mungu aliwanusuru, hawakunyweshwa zile dawa, watoto wadogo kabisa hawa. Huku huku Kimwani, huyu ni mjumbe wa shina ambapo familia hii imekutana na masaibu hayo. Karibu sana mjumbe.
Angalia hapa.
Asante sana.
Unaitwa mjumbe nani?
Mimi naitwa mjumbe Lugendo Mberwa Lugendo, almaarufu Mzee Haji.
Mzee Haji, hili ni shina namba ngapi ama?
Shina langu ni shina namba 6, mtaa wa Kimwani, kata ya Zingiziwa. Usiku wa kuamkia tarehe 17 ya mwezi huu wa 9 limetokea tukio ndani ya shina langu, jirani na mimi kabisa hapa ninapokaa. Lakini tukio limetokea usiku, isipokuwa asubuhi yake mapema tu vijana wakanifuata hapa kwangu, wakanambia, mjumbe, kwenye shina lako limetokea tukio 1 2 3. Ikabidi mimi na wale vijana tuende mpaka kwenye tukio. Tukakuta familia ya watu 9, wote ni akina mama. Mwanababa ni mmoja. Wamepewa dawa bila kujitambua, wote wakawa wamelewa, wamelala chini, hawajitambui na wako hoi. Kabidi na mimi nimtafute mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa ambaye anaitwa Abdalla Timbaye, mtaa wa Kimwani. Naye mara moja akatekeleza, akaja, tukashirikiana. Basi kwa haraka sana, kwanza ikabidi wale watu dawa waliolishwa hatukuifahamu, na aliyefanya kitendo hicho kashaondoka katimka. Basi kwa haraka sana mimi na mwenyekiti wangu pamoja na majirani tukatafuta usafiri wa Maguta yale mapikipiki makubwa ya mizigo yenye matairi matatu. Tukawapakia wale, tukawapeleka kwanza, wakatoa ripoti kituo cha polisi, baadaye wakapelekwa hospitalini, ndio wakapewa madrip, wakawekewa maji pale, alafu wakaruhusiwa, wakarudi majumbani. Sasa kurudi nyumbani kutoka tarehe 17 walicholishwa hatukijui. Maana ingekuwa ni madawa ya kulevya. Sasa mambo yamekuwa mengi. Alafu tatizo watu wenyewe ni wageni, walikuja hapa kwa ajili ya sherehe ya harusi ya ndugu yao. Limewatokea hapa kwenye sherehe, wametokea Kigoma, wamekuja hapa Chanika kwa ajili ya sherehe ya ndugu yao. Likawakuta tatizo hilo, watu 9 akiwa mwanamume mmoja, ambaye katika huyo mwanamume ndio huyo bwana harusi.
Hey, mimi nikajua mume wao,
Huyu bwana mwanamume huyu ni bwana harusi pamoja na ni mtoto wao.
kumbe ni mtoto wao,
Pale bwana harusi.
bwana harusi.
Yule bwana harusi pamoja na bibi harusi, hakuna aliyesalimika hata mmoja.
Bwana harusi, mbusi na bwana harusi na bibi harusi yote nao wamekutwa kwenye jambo hili.
Bwana harusi naye.
Wamekuta, lakini sasa bwana harusi yule sijui bahati yake ile haikumvaa vizuri sana, kidogo yule anafahamu, hata leo anaongea. Sasa hivi wale watu hawana huduma wanayopata kutoka hospitalini zaidi ya hayo madripu waliowekewa. Lakini tunajitahidi sisi ambaye kukorogewa uji, wapeni maziwa, fanyeni hivi, kwa sababu bado wanapumua, lakini wako hohe hai.
Mjumbe.
Sasa mimi uwezo wangu nimejitahidi kuwatafutia usafiri, kuwapeleka hospitalini, wamepata huduma ya maji, wamekuja. Kila baada ya dakika 10 20 mimi nakwenda kuwatambua hali, wana hali gani. Nikirudi nikakaa nyumbani kwangu nikipumzika kidogo, ndani ya saa moja masaa mawili, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mi kazi yangu ni kutaka kuwajulia tu wamefikia hatua gani.
Unarudi tena.
Mambo yote hospitalini. Hospitalini wamepewa huduma, wamerudishwa. Sasa ujuzi mwingine mimi tena sina. Sijui mnanishauri nini.
Wito wako kwa jamii.
Kwa jamii nimewaita, nimemuita nani raia wangu mmoja, nikamwandikia daftari hapa, nikamwambia tafuta michango kwa raia wetu hapa, tupate michango ili wanataka huduma ambayo hata huo uji wenyewe si hela. Wanataka kulishwa, wandugu zao hawapo na wale ni wageni. Basi yule raia wangu ambaye anaitwa Hisani Kalamali, ni jirani yangu, kachukua daftari, kaingia nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, kaniletea 90,000 na mia, yani laki kasoro shilingi 2,000. Kaniletea hapa katika uzunguka yake hapa, kaniletea laki kasoro shilingi 2,000. Nikamwandikia hapa, nikagonga muhuri wangu, nikatia saini, nikaambia wapelekee wagonjwa, kawape wa ndugu zao wahudumiwe. Huo ndio msaada wangu niliosaidia mimi
Hongera sana mjumbe.
Unatoa elimu gani? Unatoa elimu gani kwa jamii kwa kitendo hiki?
Jamii unaiambia nini sana?
kwa jamii.
Unaiambia nini?
Sasa kila ninapokaa katika vikao vangu, jamii yangu ni kwamba tujihadhari. Usione mtu yoyote akaja anakuambia pokea hii juisi, hii fanya hivi. Hata watoto kupewa pewa juisi hivi, kupokea pokea hivi juisi iwe mwiko. Aya, mtu anakuja anakukuta we unaumwa, mtoto ni kilema, anakwambia mi mganga nitamtibu. Hapana, tiba ni hospitalini. Masuala ya waganga, kama kweli ni mganga anatibu, anataka kukutibu, basi msiwe ndani tu kienyeji hapo, umripoti, kuna serikali, kuna mjumbe. Lakini tu mtu kaja usiku anakwambia mi mganga, mwanao anaumwa, mimi nitamtibu, we unakubali, anakwambia sasa chukua dawa hii, chukua dawa hii, chukua dawa hii. Hilo lisitokee tena. Hilo ndio somo unasomesha kwenye raia.
Mtazamaji wa Wemu Online TV, baada ya kusikia masaibu yaliyoikumba familia yenye watu 9 mtaa wa Kimwani kata ya Zingiziwa, nimelazimika kumtafuta kamanda wa polisi kanda maalum jijini Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro, ili kutaka kujua kama taarifa hizi anazo. Kamanda mtaa wa Kimwani kata ya Zingiziwa, kuna familia yenye watu 9 ambao wamenyweshwa dawa ambazo hazijajulikana ni dawa gani zikawadhuru. Sasa taarifa hii sijui kama imefika kwako kamanda.
Ndio naisikia kwako.